Hebu naomba tukaongee.
Vipi sasa? Eh? Mbona umenita nje?
Hivi unaweza kuniambia hii ni nini?
Umeutoa wapi?
Yaani wewe unaniuliza mimi tena?
Mimi sijui kuhusu dude, sijui.
Tena ulivyo una haya. Ukaona huko kufanya huko haitoshi. Umekuja kunidhihirishia kabisa kwa maana wewe ni kidume, si ndio?
I swear my wife, na hapa mbele ya Mungu. Hii kitu sijui chochote kabisa yani. Na ingekuwa yani ni tatizo lako kutaka kunielewa. Sawa? Mimi sio mpumbavu kiasi kwamba nichukue salama hiyo niweke mfukoni mwangu, nimletee mke wangu. Ni miaka mingapi nipo na wewe? Eh? Tumezaa binti mkubwa kabisa yule. Eh?
Unataka kuniambia nini? Wakati kila kitu nakiona kabisa. Yaani umefanya upuuzi wako, utumbo wako, ukaona haitoshi uje kunifanyia humu ndani kwangu. Serious? Kumbe wewe unijue, nitakuonesha rangi yangu ya pili.
Kama unaona ni sahihi, nimehusika kwenye swala hili. Yaani mimi nimechukua hiyo kwa ajili ya mwanamke mwingine nje, ni hukumu. Nipo tayari.
Wewe sikiliza. Hivi unaridhika na haya maisha kila siku hapa ndani? Hebu nenda kwa baba yako kwanza ukale maisha. Sio kila siku unang'ang'ania hapa. Hivi una kila siku hapa baba yako ana pesa kibao, kazi anatumia tu. Uko nenda na wewe ukale. Sio kila siku hata kunenepa unashindwa kunenepa.
Kwani lazima kwenda, unanizalimisha? Acha nikae kwa mama yangu, nimependa.
Mama yako au sio? Mama yako anatafuta hela au sio? Sasa utake usitake, humu ndani utaondoka.
Na wewe utake usitake, nikitoka hapa na hakikisha unamwacha mama yangu.
Kuna nini kwani?
Hamna mama, tunajua bwana. Kuna vitu nilikuwa namuelekeza, unajua mtoto. Sema nini mke wangu? Ujue kwa mazingira nilichokiona mimi, bora mtoto tumsogeze kwa baba yake. Je, mazingira tunaoishi sasa hivi, si unajua mwenyewe tunatoka afu mtoto yupo peke yake, kwenda kwa haifai yani.
Lakini mume wangu, swala la kumpeleka mtoto kwa babake si tayari tulishalimaliza?
Sawa, lakini na muda nao. Angalia muda, mazingira jinsi yalivyo. Inatakiwa na sisi kidogo tupate nafasi ile ya kurelax. Kashakuwa. Si unajua mwenyewe alivyokuja hapa tumepambana nayo, sasa hivi muda uliofikia inatakiwa akakae na babake na yeye ajue faida ya kuwa na baba mzazi. Si unajua bwana?
Naelewa, nishaongea na babake, nitampeleka.
Sawa baby, haina shida.
Hivi baba, hii migogoro itaisha lini ndani ya hii nyumba?
Ah, mwanangu, hii migogoro itaisha na yote nasababisha ni mama yangu, kwa sababu kila siku nakutalia usifanye fujo mbele ya binti yangu, lakini hasikii na unaona mwenyewe. Lakini nakuahidi haitajirudia tena tena.
Sawa baba, nimekuelewa. Nikifanya tena mbele yangu nitaumia sana. Sawa baba, ngoja mimi nikajisomee na Firdaus. Hiyo mitihani nitakuletea baadaye.
Sawa mwanangu. Nakapumzika.
We. Wewe umekuja kulala hapa,
Vipi shemeji?
Safi tu shemeji, kwema?
Yaani umenishtua yani mbio mbio, kuna nini?
Hamna tatizo shemeji yangu. Mambo tu. Yako sawa.
Naona upo kasi vibaya.
Hamna, niko sawa.
Mambo mengine.
Safi, naona ndo unatoka.
Na mambo ya ajabu, unajua asubuhi.
Vipi lakini ndani uko salama?
Salama kabisa.
Shosti wangu yupo?
Yupo kabisa yupo.
Haya, poa.
Ah, basi mimi niende kazini.
Mr. Susan,
Naam.
nimekuita hapa sio kwa ubaya, najua nitakuwa nimepoteza muda wako, lakini wewe ni rafiki yangu na uwezo wa kukuita muda wote kabisa.
Kabisa.
Habari ya kazi.
Salama kabisa.
Sasa ndugu yangu, nimekuita kwa mambo mawili. Unajua jana nilikupigia simu saa 6 usiku nakumbuka. Nikwambia leo naomba uje ofisini.
Nakumbuka ndio ilikuwa ni ghafla kweli.
Ndugu yangu, yamenifika hapa.
Basi
Unakumbuka kuna time nilikwambia kwamba kuna mdogo wangu anataka aje kusoma chuo na anatokea Kigoma, unakumbuka?
Ndio.
Na ukanishauri kwamba kwa sababu ni ndugu yako, maana yule ni ndugu, ni blood, inabidi aje, hamna jinsi.
Nakumbuka vizuri.
Na ni kweli nikafanya process, akatoka na Kigoma akaja Dar es Salaam na nikaishi naye. Sawa, shida ni hii. Baada ya kuanza chuo tu, na sio kama kuanza chuo, siku ile anafika, mke wangu akasema huyu mdogo wako simtaki, na kama ataendelea kuishi hapa utachagua haya, either mimi unipe talaka au yeye abaki ndani ya nyumba. Sasa nikamwambia mke wangu, huyu ni ndugu yangu, sio ndugu tu, ni blood, ni damu. Natokaje? Namfukuzaje? Halafu ni ndugu yangu mmoja kaja, wakija familia zangu na mama na ndugu zangu na kaka zangu. Alafu uzuri tangu ninunue ile nyumba, yani hakuna ndugu ambaye kashawahi kuishi pale miaka au miaka miwili, miaka mitatu, hakuna. Wanakujaga tu likizo mwezi wa 6, wanarudi miezi miwili, mwezi mmoja anarudi. Sasa huyu kashasikia habari yake hatarudi tena Kigoma. Lakini mke wangu amesema simtaki na simtaki na simtaki. Nikasema tafanyaje? Ngoja kwanza nimwite Mr. Soez tuweze kuongea, tuangalie tunafanyaje. Kiukweli, yani I'm not okay. I'm very confused.
Kwanza mimi unajua hiyo kitu yaani kinanishangaza sana kwako kisikia. Kwa sababu sio wewe, mimi si umerogwa. Sio akili yako kabisa hii. Kwa sababu haiwezekani mwanamke anakucontrol kiasi hicho.
Okay, samahani.
Ninachokijua mimi hapa, mafanikio ya kila mwanamume yapo nyuma ya mwanamke. Na mafanikio ya mwanamke yoyote yapo mbele ya mwanamume. Lakini kwako wewe hapa, nenda kwa kinyume kabisa. Yaani inakuwaje wewe ndugu yako unamleta nyumbani kwako? Mkeo anakataa kumpokea. Lakini laiti kwamba ingekuwa ni ndugu yake, wewe usingempokea? Hiyo mimi nadhani sio akili yako. Itakuwa umerogwa Mr. Amin.
Sawa nimekuelewa. Lakini ninachokuomba na nitaka nikuombe Mr. mdogo wangu aje kwako amalizie miaka yake aliyobakia, kwa sababu kachukua kozi ya miaka 3. Kwa hiki kipindi aje kukaa kwako angalau amalizie. Baada ya kumaliza, kama atakuwa nimemaliza mipango yote nyumbani, shida zishaisha, atarudi nyumbani. Kama atakuwa na kauli hizi, basi inabidi nipangie, ila kwa wakati huu naomba aje kwako please, nakuomba.
Kwa vile ndugu yangu tumetoka mbali, tumefanya kazi muda mrefu sana. Naona nifahamu hilo. Kwenye hilo sidhani kama kuna tatizo lolote. Lakini kaa chini, fikiria mwenendo wako wa maisha. Fikiria sana. Unapotea. Uta drop. Yaani nakwambia tena, na nilishakwambia, ila uta drop. Ila sawa. Wewe ndio umenifanya mimi niweze kufika hapa. Kwa hiyo kwenye hili mimi nadhani nisipolipa fadhila itakuwa ni mchoyo wa fadhila kiasi gani. Na pia ndugu yako ni sana ndugu yangu tu. Kwa hiyo kwenye hilo ondoa shaka.
Ina maana Nimekasirika baada ya mdogo wangu kuja. Mara ngapi nakwambia kwamba mdogo wangu kashamaliza form 4, amekuja Dar es Salaam kwa kaka yake. Eh? Na sio kuja tu, amekuja kusoma. Anasoma miaka mingapi? Anasoma then anarudi Kigoma. Shida iko wapi? Umemweka ndugu yako wewe. Sisema kitu. Nimerelax kabisa kwamba ni ndugu yako. Sasa kwa nini mimi mdogo wangu, sio mdogo wangu, mdogo wangu wa damu, unakasirika, una panic? Why? Shida iko wapi? Shida nini? Ina maana haya ndio matokeo ya kuzaa na wewe au shida ni nini? Just tell me now. Eh?
Wewe ushasema ndugu yangu. Ndugu yangu. Wewe umeletea ndugu yako wa kwanza, ni mtoto wako. Nimekubali. Bado tena unaletea na mtu mwingine. Sitaki. Otherwise kuna two option. Niondoke mimi na ndugu yangu au aondoke huyo ndugu yako. Kwa hiyo chagua hapo mawili.
My wife. My wife again. Huwezi kuniambia hivyo mimi. Ile ni blood, ni damu. Kaja kusoma kwa muda. Katoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Ina maana unataka sio ni wangu. Ndio maana.
Sasa wewe usichokielewa hapo nini? Mimi naona narudia rudia tu. Nishakwambia simtaki.
Tatizo ndugu na wala so jirani, kwa hiyo kama ukifika usiji.